Majina naitwa Kamano Lemedeket, naibu OCPD Nyahururu. Leo asubuhi tumepata habari ya kwamba kondoo 47 imeibiwa area hii ya Chemichemi, na baada ya kupata habari OCS tumemobilize askari wetu na tukaenda pale kupata nyayo, tukipiga pia simu kwa machifu wetu community policing ili tupate habari kama wamepata habari ya hizo mbuzi ama kondoo. Tukafuata na baadaye chief wa Silale location akatupigia simu ya kwamba iko boma ameona iko kondoo, na hapo ndio tukaelekea pale na tukapata kondoo pale. Hatukuweza kupata mwenye boma, lakini zile wanyama zote ambao zilikuwa kwa hiyo boma tulizisanya na tukaleta hapa. Kwa hivyo kondoo zile zimepata kati ya zile ziliibiwa ni 33, zilikuwa zimeuzwa nne na pia tumerecover hizo. So kondoo 33 zimepatikana, 14 bado tunafuatilia, na nashukuru sana wananchi kwa kushirikiana na sisi kutupatia habari ya wezi ambao wanatuhangaisha hapa, kwa sababu hiyo ni hatua mzuri sana kwa kutueleza ya kwamba mahali kondoo iko na tuliweza kupata, na bado nahimiza wale mifugo yao zimeibiwa pia wakuje waangalie, kwa sababu zile mifugo tumepata katika hiyo boma tumezileta hapa. Kwa hivyo wale wameibiwa mifugo zao wakuje wa identify. Otherwise nashukuru sana kwa sababu tunaendelea. Ule ambaye amesemekana aliiba hizi kondoo, kwa sababu ni kama anajulikana, tunaendelea kufuatilia. Kwa sasa simu yake ni kama anapatikana akielekea Nakuru pahali upa pale Bahati, ndio inaonyesha simu yake inaonekana akiwa ameelekea pande hiyo. Yes.
Naona pia kuna ng'ombe bado za wizi ama?
Ng'ombe nimesema mifugo zote tumepata kwa hizo boma tumesileta hapa, kwa sababu ukipata kitu ya wizi area hizo zingine inaweza kuwa pia ni ya wizi. Kwa hivyo wenyewe watakuja, kama mwenyewe atakuwa pale atakuja kuitambua zake na atapewa.
So bado msako wa kutafuta hata kuna ume mama mwingine amesema bado zake
Bado bado hata askari wengine bado hawajafika kwa sababu mifugo zote hatujapata. Tumekuwa na challenge ya wizi area hii ya Chemichemi, kwa hivyo tunaendelea. Yes.
Ungependa kuambia aje wakazi wa Nyahururu Chemichemi kuhusiana na mambo ya wizi, kwa sababu wengi wanaishi kwa hofu, wanaogopa sana?
Wananchi wa Chemichemi ningependa kueleza ya kwamba tushirikiane kupeana information ama habari kwa polisi kuhusu wale watu wana suspect kwamba wao ndio wezi. Mara kwa mara tunakuwa pale tukifanya patrol ama doria, kwa sababu area hiyo tumepata habari of late ya kwamba iko wizi ya mifugo, na hizi ni mifugo mbili tatu. Mara huu tu ndio wameiba mingi kama ya leo. Zile huwa tunapata ni kondoo tatu mbili, lakini imefika sasa wameiba leo mingi ambayo tumeweza kurecover. Hao wezi tukiwapata, kwa sababu watapatikana, kwa sababu kama wanaishi hapa watapatikana. Mkondo wa sheria itachukua mahali pake, kwa hivyo wataona cha mtema kuni. Yes.
Kwa majina ni Susan Wangui, na mimi nimekuja hapa juu nimesikia kumepatikana mbuzi, na hata mimi nilikuwa ni mmoja wa kuibiwa. Nilikuwa mmoja wa kuibiwa. Hata mimi nimeibiwa mbuzi 13 na sijapata. Sasa ndio imefanya nikuje hapa juu nimesikia kuna mbuzi zimepatikana, nione kama nitapata zangu. Lakini kwa bahati mbaya sijapata zangu. Zangu ziko na wiki 2 tangu ziibiwe. Na nikakuja hapa na nikaripoti niko na OB.
So bado zinafuatiliwa.
Bado zinafuatiliwa.
Kwa majina naitwa Ngaruiya George, mkazi wa eneo la Nyahururu, kutoka pande ya Chemichemi.
Na kumekuwa na kisa mingi ya wizi ya mifugo. Mi mwenyewe mbuzi zangu ziliweza kuibiwa mbuzi 47. Na lakini bahati mzuri tumeweza kupata some of them zinginezo kati ya zenye zilikuwa zimeibiwa.
Unaweza kutambua zilikuwa saa ngapi?
Kwa kuongea ukweli, kwa uhakika siwezi kuwa precise na masaa yenye iliibiwa kwa sababu nililala usingizi sidhani nimepata kwa muda. Sasa mi kujisikia sasa nilijisikia naenda kuangalia kama mzee tu venye mzee wa boma akiamka anaenda, unaamka unaangalia angalia. Mi kutoka kwa nyumba napata hii, kwani nilijifungia kwa nyumba pande ya ndani. Sasa ndo niling'oa dirisha kidogo kwenda kwa boma kuangalia, nikapata mbuzi hakuna, ndo nikajua hapo hapo kuna ukora kidogo imefanyika, lakini but tumeshukuru Mungu tumeweza kuzipata.
Mliweza kuzipata?
Tuliweza kuzipata kwa through the network ile network tuliweka kupigia simu pande hii, simu pande hii, simu pande hii na kuuliza watu tusaidiane, tushirikiane, tuweze kuzipata. Tukaambiwa kuna mahali mbuzi zimeonekana na ni kama mbuzi ni mgeni huko. Na kulingana zangu zilikuwa na tags kwa masikio. Sasa zenye tuliambiwa zile zinaonekana zenye ziko na zinatoka damu kwa masikio. Immediately ika raise suspicion, nikajua, nikafika hapo na marafiki, tukaenda hapo tukaona ni hizo. Lakini tags zimetolewa, mwenye boma yuko, familia yake yuko. Shukran.